Yes of course, leo hii ni Foxe TV tena. Wana leo katika pande pande zetu za kupita pita hapa na kule, tukakutana na mrembo mzuri pande za Buza. Bwana huyu ni mrembo Buza nzima, mrembo ambaye anaishi pande za Buza kwa Lulenge. Bwana tulipokutana naye tukahisi kama ni mtu wa ajabu ambaye ana uhalisia tofauti, ambaye kwa sasa hivi tutaenda kufahamu mengi sana na Foxe TV tutaenda kuzungumza naye maswali mengi na machache sana, ambapo tutaenda kujua yeye ni nani, anaishi wapi na atatueleza nini ambacho anafanya. Bwana usitoke, twende pamoja nasi. Bwana mambo vipi?
Mambo shwari, habari?
Nzuri, mambo anasemaje?
Kama unavyoniona
Harakati zinasonga.
kabisa.
Bwana Foxe TV wakati tunapita tumekutana nawe njiani, ghafla tukashtuka tukahisi kama labda unaigiza katika uhalisia ambao tulikuwa na wewe ambapo tulikuta njiani hivi. Je, sasa tunataka tufahamu uhalisia huu na muonekano wako na maisha yako yote kiujumla. Kiufupi labda tunataka tufahamu labda unaitwa nani?
Mimi hapa kwa jina nafahamika Eliza Mideko. Uswahilini hapa wanapenda kuniita Mideko, lakini huko Insta naitwa Eliza Mideko.
Okay, watu wanakuita Mideko. Kwa nini sasa Eliza Mideko? Kwa nini Mideko? Kwa nini unaitwa Mideko?
Kaka, vingine sio vya kujieleza tu nione. Napenda sana kumdekea mpenzi wangu. Napenda sana yaani nadeka mimi sehemu yoyote nadeka, isi nadeka.
Okay, ni mrembo ambaye sasa hivi tunatazama unaishi pande za Buza, na kwa sifa ambazo unazosifika kwamba ni mrembo Buza nzima na kwa Mideko ambao unaonekana nayo, si ndivyo? Sasa je, tutazame sasa hivi kwa urembo uliokuwa nao, je, kwa Buza labda wakushangai labda na kwa muonekano ambao unaonekana sasa hivi?
Yaani huwa sijali. Wananishangaa sana lakini sijali. Kwa sababu yaani kwa muonekano nilionao watu wamezoea eti ukivaa suruali, ukivaa hizi nini ukuta mara nguo leo zimetoka mpya, ni sijali. Lakini yani sometimes hata sibadilishi mavazi, yani na mavazi aina hizo tatu na sibadilishagi. Yaani sihangaiki kwenda kununua nguo, sihangaiki, yani ni hivi.
Sasa labda Eliza Mideko, umetueleza kwamba kwa hivyo ambavyo unaonekana hujali watu ambao wanavyokufikiria. Je, sasa kwa nini ulifikiria kuonekana katika muonekano ambao sasa hivi watu wanakuona au wanakutazama?
Kiukweli, yani kwa urembo wangu huu sikutaka niuchafue kuvaa suruali, niliamua nivae. Yaani si nisemeje yani? Yaani nashindwa kueleza. Kiukweli mimi elewa tu mimi ni mrembo.
Sasa Eliza Mideko, watu sasa wanataka kufahamu, watazamaji wa Foxe TV wanataka kufahamu, je, katika muonekano ambao wewe unaonekana sasa hivi ni muonekano tofauti. Je, kwa nini unaonekana katika muonekano ambao huu sasa hivi unaonekana?
Yaani niliamua kuwa hivi kwa sababu sipendi kufanania na mtu. Unaona? Sipendi kufanana na mtu kwa sababu unajua watu wanakosea. Eti kama mfano Miss Tanzania. Miss Tanzania unavaa suruali, yaani kiukweli sipendi kufanana na mtu wa kwenda, sipendi hata zile shobo na hata mtaani, yaani kuongea na watu kwanza sipendi. Unaona? Yaani sipendi kushobokewa. Unajua? Sipendi kushobokewa. Nadhani hata mtaani napoishi wananielewa, hata ukiuliza baadhi ya watu. Sipendi kushobokewa.
Okay, sasa labda katika muonekano ambao sasa hivi wewe unaonekana ni wa tofauti kwa warembo wote ambao tunasema kwa warembo wa Buza. Sijajua sasa wewe unaonaje, si kwa warembo wa taifa au Buza?
Kwa sio kwa warembo wa Buza tu aise. Unajua? We yani nisema ni hata Insta nani anafanana na mimi? Nani? Kwanza ni hata level yangu tu niseme hata Hamisa ni nahisi hata hajanifikia. Hata mimi ni mrembo kaka.
Wewe ni mrembo.
Unaona? Na sio yeye tu nishangaa, wengi wananishangaa. Siku moja nimeenda Kariakoo watu wananishangaa, sijali na natembea peku unavyoniona hapa.
Hadi peku unatembea?
Hadi peku kakangu natembea.
Mimi nilidhani labda tulivyokukuta njiani pale wakati tunatembea peku labda ulikuwa unaenda dukani tu mara moja na kurudi, labda kumbe ni uhalisia wako hadi kutembea peku.
Kiukweli wameshangaa wengi, wengi wananifikiria michizi, unajua, kwa sababu ukiangalia hizi shanga ni shanga za kiunoni. Sawa? Labda hii hapa ndo cheni, hii ni cheni, lakini hii hapa ni shanga ya kiunoni. Unaona? Wengi wamezoea kuvaa wanavaa kiunoni. Wanavaa, lakini mimi nikiamua navaa na kiunoni kwa sababu yaani nikiwa chumbani naivaa kiunoni.
Sasa kwa nini labda wewe shanga ya kiunoni umeamua uivalie kichwani?
Yaani kaka ni maamuzi, sipendi yani kaka ni ulinielewa mara kwanza, sipendi kufanania na wadada, sipendi kuigwa, sipendi kufanana na mtu, na sipendi shobo. Unaona? Na nadhani watu wananielewa, wananijua, sipendi shobo, hata sipendi kushobokewa. Unajua? Mimi ni Eliza Mideko kaka.
Sasa unaposema kwamba upendi kufanania na mtu ama upendi kushobokewa, sasa utaishi na nani au utaishi kwa muonekano upi sasa kama hutaki kushobokewa?
Kaka mimi siishi Tanzania. Tanzania mimi nyumbani kwetu nimezaliwa sasa, sikatai. Wazazi wangu ni watu wa Tanzania na hapa nilipo nyumbani kwetu. Sawa? Huwa siishi hapa kaka. Unaona? Na mimi naishi Kenya na nina mpenzi mzungu. Unaona? Na mpenzi wangu ananipenda sana na sio kwamba hanunulii nguo. Mpenzi wangu ananinunulia sana nguo. Hizi suruali ananunua sana. Hizi niseme vigauni vya kwenda club. Siku moja mpenzi wangu nimemshangaza, tumeenda club nilivaa hivi kama nilivyovaa.
Na ni mzungu.
Na mpenzi mzungu kaka.
Sasa yeye kukuona kwenye muonekano kama huo, je, hujawahi kumkera au haileti changamoto labda kwa upande wake?
Kiukweli mpenzi wangu anapenda sana. Japo mara kwanza nilijaribu kumkana na wazazi wake walifanya kama kumind, lakini baada hapo hadi leo wazazi wake wananipenda, yani wananipenda.
Sasa umetueleza kwamba Tanzania ni nyumbani ambapo umezaliwa, ila huko sasa hivi unaishi Kenya. Je, mara kadhaa kadhaa huwaga unakuja Tanzania kwa lengo la kuwasalimia wazazi tu au kuna biashara zingine ambazo unazifanya?
Yaani kaka, sio ni biashara kufanya Tanzania. Yaani sijaona, nimezunguka nifanye biashara gani sijaona. Ila na duka kubwa sana Kenya. Na duka kubwa la nini la vifaa vya ujenzi. Kubwa kaka, ni kubwa Kenya nzima pale na duka kubwa mimi na mpenzi wangu. Na sio kwamba mchumba wangu anahusika nalo, ilo alinifungulia mwenyewe hahusiki nalo. Unajua wazungu wakishua yule. Kwa hiyo ni hivyo.
Sasa Eliza Mideko, umetueleza kwamba mchumba wako ni mzungu na we ni Mtanzania. Je, Tanzania palikosekana mtu wa kukuoa mpaka ukaamua kuolewa na mzungu?
Kaka, unaona nilivyo, lakini hapa kuna mkaka wa kunioa kweli hapa Tanzania?
Wapo bwana.
Mbona nichekesha? Ha? Kwanza hata mwenyewe ongea vizuri, sitaki shobo kakangu, unajua eh?
Hadi mimi.
Kaka huwa sipendi shobo.
Sasa tutazame Tanzania kuna mabisho wengi, kuna watu wengi maarufu wenye pesa zao pia wameshindwa hata kukuoa.
Sio kwamba hawapo, na wengi sana ni huwa nikifanya zile nini zangu za kucheza Insta, TikTok, wakaka wengi sana wananifuata na kuna
Ila kwa sasa unaishi Kenya. Je, watu wanataka kufahamu kwa muonekano ambao unaonekana, wewe ni kabila gani labda?
kiukweli, yani hata kabila langu nihisi halikuwahi kuwa inavavaa hivi. Mimi tu nimeamua, mimi ni Msukuma. Mimi ni Msukuma kaka, lakini hata kabila langu wenyewe naishangaa, nilikuwa naishangaza, lakini mwisho wa siku ameamua kutulia kabisa. Unaona?
Sasa swali litakuja kwamba wanauliza kwamba je, wewe ni Msukuma na kabila lako halijihusisha na hivi. Je, sasa kabila gani ambalo unajihusisha kuvaa hivi ambavyo wewe unaonekana sasa hivi?
Yaani kama nilivyokuambia, sipendi kufanania na sipendi kuigwa na sipendi shobo. Kabila ninalopenda kuvaa hivi niseme ni kabila gani? Twende kwa Wahaya, twende kwa Wajaluo, hizi shanga Masai, unaona? Alafu yani ni hivyo, na ndio maana sikupenda hata kufanana hata na kabila langu. Sipendi yani kaka, sipendi tu kufanana, yani sipendi shobo na mtu kiukweli. Kwa muonekano nilionao, yani watakuja wataniga, lakini hawataweza kunifikia hata siku moja.
Okay, sawa. Mimi kwa muonekano ambao nakuona nao sasa hivi ni muonekano ambao wa kiutamaduni, lakini bado naona kama unaleta picha fulani kama uko uchi hivi. Wewe unaonaje labda? Huoni kama ni changamoto kwako?
Siko uchi, najua sio wewe tu uliyeshangaa. Unaona? Lakini mimi nashangaa uchi wapi? Uchi wapi? Mtu anayevaa suruali kuanzia watu wanavaa suruali zimechanika. Unaona? Sasa hivi zimetoka zingine zimechanika mapajani, mtu anavaa nguo kama hii hapa. Hapa imekosa mikanda tu. Ingekuwa mikanda hata mkanda mmoja hapa mtu anaonekana amevaa nguo. Unaona? Mimi nimevaa uhalisia lakini nitaonekana nipo uchi kaka. Mimi nimependeza bro.
Kwani dini ya Kiislamu inaruhusu hivi?
Mimi sio Muislamu lakini hata ningekuwa dini aina gani? Okay, dini ya Wakristo hawaruhusu kuvaa hivi. Lakini nimekwambia sielewi dini itaniruhusu, iniruhusu, wazazi wangu leo hadi wamekubali nimevaa.
Ina maana wazazi nao wamekupa kibali cha wewe kuvaa hivyo kuonekana kwenye uhalisia ambao tunakuona.
Wamekubali na mpaka sasa hivi nipo nyumbani kwetu hapo. Upo wapi kaka? Upo wapi? Nipo kwa jirani, nipo nyumbani kwetu. Na nipo kwangu Kenya na mangu mzungu.
Sasa Mideko, watu wanataka kufahamu, sawa, ni kitu gani cha tofauti ambacho wewe unafanya au unajihusisha ukiachana na uhalisia ambao sasa hivi unaonekana?
Kiukweli mimi napenda kudance. Kitu nacho kama nilivyokuambia, yani tofauti na biashara ninayoifanya, biashara binafsi ya kifamilia, nimekwambia na duka la ujenzi, sawa? Afu napenda sana kudensi kiasili. Nyimbo nyingi nafanya challenge. Nimecheza makilikili, sawa? Nimecheza Wasukuma ambao ni kabila yetu mimi hapo. Sawa? Nimecheza Wahaya Saida, hadi kuna watu wameniambia nirudie na ninarudia. Kuna kabila nacheza watu wananiambia nirudie. Wajaluo hawa ni watu wa Kenya, nimecheza sana. Kiukweli kila kabila najua, Wabotswana, sio Wabotswana nimecheza. Unaona? Wakuria hii nimecheza, inaitwa Litung.
Tukitazama kwa urembo ambao uko usoni kwako sasa hivi katika sura yako, tunaona kuna makopakopa. Au makopakopa labda yana ishara gani au yana maana gani sasa hivi ambapo watazamaji wanakutazama wanataka kufahamu maana hayo makopa yaliyoko kwenye uso wako?
Haya makopa kwa kweli ni sikuwa nimetoka nao toka takribani miaka 10 nyuma, sawa? Ila kuna mdada aliyenishawishi mimi nifanye kuweka makopa. Nilikuwa navaa hivi, unaona? Ni mdada anaitwa Odama. Huyo mdada ndo aliyenishawishi mimi niweke makopa. Unaona? Nilimpenda sana na hata sasa hivi nampenda. Ni mdada anajielewa, anajiheshimu, unaona? Na alivaa kama nilivyovaa mimi, lakini aliigiza, ila mimi ni uhalisia na sijaigiza na sina kiki, ndo maisha yangu.
Okay, sawa, kwamba sio kiki, ni maisha yako. Mimi nataka tutazame kwenye swala la wewe umesema kwamba kutembea peku sio kiki, kuonekana kwenye mazingira ambayo sasa hivi tunakuona sio kiki. Sasa je, huyo mtu ambaye wanamzungumzia sasa hivi, mwanaume ambaye sasa hivi anatembea peku na watu wengi tunafahamu kama mjomba Mrisho Mpoto, wewe kama wewe ushawahi labda kukutana naye labda siku, au unategemea labda uje kukutana naye hivi?
Kiukweli Mrisho Mpoto sijawahi kukutana naye, ila natamani tu siku moja nikutane naye kwa sababu naambiwa na anatembea kama mimi, sawa? Huwa namuona tu na kwenye runinga, sawa? Ila kusema peku sijawahi kuona kama anatembea peku Mrisho Mpoto, sawa? Nahitaji nje nimuone ana kwa ana. Huwa hata nikiona picha yake na huwa namuona tu mavazi tu amevaa nini kama kiasili. Sielewi kama anaigiza au ndo maisha yake, sijui, kwa sababu ndo yani sikuwa namfuatilia sana, nilikuwa nasikia sikia maneno ya watu, ananiambia kuna mtu anaitwa Mrisho Mpoto ni baba yako. Watu mpaka kwa sasa babangu Mrisho Mpoto. Lakini watu wanavyosema Mrisho Mpoto ni babangu, mimi Mrisho Mpoto simjui. Unaona? Mrisho Mpoto simjui, lakini naambiwa Mrisho Mpoto ni baba yako, ni baba, ni kaka yako, au ndo unatokea au Mrisho Mpoto. Baadhi kama nilivyokuambia kama nitachizi, baadhi wanasema mimi Masai, baadhi wanasema ni yani maneno mengi, lakini baadaye nilivyokuja kuwa namuona Mrisho Mpoto kwanza nikampenda zile rasi, mwenye rasi. Kwa hiyo ndo maana nikawa nasema kama angekuwa hajaoa. Ndio hivyo, mimi mwenyewe nime na mume lakini na mpenzi.
Angekuwa hajaoa ungejiongeza.
Bwana we.
Okay, sawa. Tunatazama muonekano wako uliokuwa nao ni muonekano wa kiasili. How about chakula? Je, chakula nacho unavyokula ni vya kiasili au unakula vyakula vya aina gani?
Kwanza sipendi ugali. Sipendi ugali, napenda maziwa fresh kwa sababu mpenzi wangu kanizoeza asubuhi ananipikia. China ananipikia mpenzi wangu kila siku. Mimi huwa napika vyakula vya mchana nasaidiana na binti wa kazi. Ila asubuhi kabla sijaamka aishaniwekea chai mezani. Huwa ananiamsha na chai. Ninavyoamka hivi sijanawa huwa nafikia chai. Maziwa fresh. Na huwa anawekea sukari kijiko kimoja tu. Unaona? Kiukweli na sipendi ugali, napendelea kula tambi. Maana ananilazimisha, ananifundisha kula vyakula vya huko, lakini nimekuja kuzoea tambi tu, vyakula vya kule sijazoea, hata juice nimezoea kidogo, lakini bado.
Sasa umerudi hapa nyumbani, Tanzania. Uone sasa ni changamoto kwako na unasema upendi ugali na chakula kikubwa hapa Tanzania ni ugali. Sasa changamoto kwako inakuwaje?
Kutokana na baba na mama wanavyonifahamu, kiukweli wanahitaji sana kunipikia tambi. Alafu si unajua wanavyotumia pesa, hawana maisha ya nini unajua. Hawana maisha, sijui useme maisha ya nini ya, unajua? Yaani wanahitaji sana kunikea, yaani nisinyong'onyee, nisiwe hivi. Kuna muda na support, yaani kama leo mchana nimechukua tonge la ugali nikaa nimemuenjoy mama, lakini limenishinda. Mamangu akawa amenielewa, nikamwambia mama nimeshiba, akaenda kunipikia tambi kaniletea, nimekula. Na sio
Unapenda vitu vilaini laini.
kabisa.
Sasa okay. Mideko, mrembo mwenyewe. Mrembo wa Kitanzania. Okay. Sasa watazamaji wanataka kufahamu vile ambavyo wewe unatumia gharama zako hadi wewe kupendeza. Tunataka tufahamu gharama zako zote ambazo unatumia mpaka wewe kupendeza, kuonekana mrembo. Watanzania wanakusikiliza.
Da. Naona kama mtanipa tabu kutaja kimoja kimoja, maana nimevaa gharama.
Wewe taja, wanataka kusikia.
Kwa Tanzania itakuwa gharama, lakini kwa Kenya gharama zote au kama hii hapa, kama nilivyokuambia nimenunua $300 na ina cheni hapa, ina kibangili na ina kama banio la nywele. Alafu pia maana ninunua hii ipo kwa ajili ya kiuno, lakini ndo kama hivyo mimi navaa na kichwani. Ya gharama hii bro. Ila sema huku mnachukuliani kwamba ni ya bei sana, lakini huku yani kawaida. Si unajua Mungu mwenyewe mzungu, yani sina hata shida nini. Unaona? Alafu hii hapa nimenunua $100. Hii hapa nimenunua $100. Alafu kwenda kwenye kanga nimenunua $200. Unaona? Nimenunua $200 kiukweli kufa da. Yaani kiukweli yani gharama yote tumejumla ni $5,000.
Tukiangalia gharama ambazo unazitaja sasa hivi, kama tunaona kama unatutisha hivi au kama unatupiga fulani hivi.
Kaka, mtasema na pia kwa sababu ya hali ya Tanzania. Lakini hali za watu za nchi za wenzetu, kwa hiyo yani kwanza yani nipo kawaida sana. Alafu unajua na level ya mume wangu na yani ni mzungu kaka, sio Mwafrika unajua. Kaka mbona wananichukuliaje? Eh? Nyie mmeweza kuwahudumia wa madem zenu, ukimpa 10,000 basi na umempa gharama bro.
Sasa Watanzania, umetueleza shanga ni $300, kanga hiyo ambayo sasa hivi tunaona umevaa pia ni $300. Hiyo kacha ambayo iko mkononi ni $100. Sasa tufahamishe pia katika swala la msuko ambao rasta sasa hivi tunaona umesuka rasta. Je, nao umegharimu kama kiasi gani?
Kama nilivyokuambia hii hapa ni nywele yangu bro. Unaona? Sema yani huwa naigharamia sana kwenda kuosha, kwenda ku yani kuli, yani bro, ni, yani kwa mimi sioni kama kuna gharama. Yani bro, mbona majishushe hivyo Tanzania au ndo mlivyo jamani? Eh? Mbona pesa ndogo sana? Mara nyingi huwa nikiingia saluni lazima nioshe dola kama 400 hivi.
Ni kuosha tu nywele.
Kabisa bro.
Okay, sawa. Gharama zako ni hivyo. Sasa kiujumla gharama zako ni shilingi ngapi? Labda dola kiasi gani ambazo unatumia kwa ujumla gharama zako?
Yaani kwa ujumla niseme kwa siku naweza nikavaa dola kama 5,000 hivi bro. 5,000 yani kwa siku naweza nikatoka ndani nikatembea na hapo niko peku kama mnavyoniona, lakini nikatumia dola 5,000 siku nzima nilivyovaa.
Mideko, mbona kama unatupiga fani? Kwa sababu Watanzania sasa hivi wanashangaa dola 5,000 unatumia kwa wewe tu kwa siku kuvaa tu hivyo. Mideko, mbona kama unatupiga hivi?
Sasa bro, mbona nishushe mtangazaji vipi? Ha? Yaani ndo maisha yangu bro. Yaani kwanza kumbuka yaani toka nishakwambia na mme mzungu bro, eh? Na mme mzungu. Sasa itakuwaje yani na ha? Yaani kwanza wanishusha bro, wanishusha unajua. Angalia na muonekano wangu.
Au ndo tuseme kwamba ndo mikwala unawapiga mikwala Tanzania, wanaume wa Tanzania ambao sasa hivi mradi wasikufuate na kukuapproach wasikutongoze?
Ili weje? Na hata kiuhalisia mwanaume gani Mtanzania aje mimi yani nimuelewe kwa kipi? Kwanza Kama ndo anavyosema dola tu, yani dola tu zinakuchanganya. Je, wenzako itakuwaje? Hakuna mwanaume wa kunipa mimi. Bro. Mi brand bro. Unajua?
Lakini unakumbuka kwamba Tanzania wapo wanaume wenye hela ambao wanaweza kugharamia wewe na ukapata kile ambacho unachokitaka. Je, sasa kwa kuongea hivyo labda inaonekana kama labda ni mikwala fulani ambapo unapiga mikwala wanaume wa Kitanzania ili mradi sasa wasikusumbue, labda wasikutongoze au wasikuapproach.
Yaani bro, sipigi mkwala mtu yoyote. Unaona? Lakini kiukweli hamna mwanaume mwenye pesa hapa Tanzania. Nani ana pesa? Sijaona mwanaume mwenye pesa kwa kweli mimi. Yaani bado. Kwa hapa Tanzania tu bado bro.
Serious?
Bado. Ili nimwache mzungu wangu na zile pesa. Yaani hapa Tanzania hakuna mwanaume wa kuja kubabaisha na hakuna mwanaume mwenye pesa, hakuna.
Wanaume wa Tanzania wanakusikia bwana, una kwa mikwala unaoongea hiyo unajua.
Bro, wala sio kiki. Tanzania mwanaume gani mwenye pesa? Nani? Bro, mume wangu mzungu bro. Au hadi ningekuja naye au ungekuja naye leo hajaja nyumbani eh?
Huo hivi.
Yaani hata sio mikwala bro. Ila kwa hapa Tanzania hakuna mwanaume wa kunipa dola 5,000. Hayupo wala kununulia. Yaani hata hapa dola 100 hayupo mwanaume kutoa dola 100 kanunua hiki kicheni hapa. Wala hii cheni ya kiunoni dola 300 hayupo ya mwanaume Tanzania, hayupo.
Ah, Mideko. Sisi tumekuona Foxe TV, tulikuona njiani tu unatembea. Sasa tunataka tufahamu usafiri ambao unatumia wewe kwenye kufanya matembezi yako wa kadha wa kadha ni usafiri gani labda kwa pesa ulizokuwa nazo?
Bro, mimi natumia usafiri wa gharama bro. Natumia gari la gharama. Unaona? Yaani natumia usafiri ambao natumia watu wenye pesa, nadhani unaelewa. Yaani na kama swali jingine uliza, lakini usafiri wangu ni wa gharama.
Okay, sawa. Umetueleza hivyo. Lakini tukitazama chini hapa ambapo wewe umesema unatembea peku, lakini tunaona kumepaka rangi nzuri yenye kuonekana, yenye muonekano wake unapendeza. Je, sasa rangi ambayo umepaka wewe huoni kama ni changamoto alafu unatembea peku?
Sio changamoto kwa sababu mimi naona kwanza sichafuki, afu niko smart. Unaona? Yaani utanishangaa wewe bro, lakini na sio kwamba sina viatu. Bro, na viatu vya gharama mume wangu ananunulia, lakini vyote vipo tu ndani. Unaona? Ila kuvaa ndo kama brand yangu ilivyo, nini ninavyoishi maisha yangu hivyo.
Na rangi labda uliopaka miguuni labda ni kiasi gani ambacho cha rangi umetumia kupaka mguuni?
Hapa nimetumia dola 200.
Dola 200.
Kuosha na kupaka dola 200.
Na kuosha na kupaka ni dola 200.
Yeah.
Tofauti na hapo labda tutegemee labda kitu gani ambacho cha tofauti kutoka kwako?
Yaani kitu cha tofauti kwa kweli kuhusu kuvaa, msitegemee kama nitakuja kubadilika. Yaani haya ndo maisha yangu, nitaishi hivi, nitavaa hivi, watakao niendelea kuniona bro, napokea matusi bro. Watakao endelea kunitukana michizi, sijali. Unaona? Kiukweli hivi nitaendelea kuvaa hivi, wataona niko uchi, wataona sielewi, lakini nitavaa hivi siku zote.
Okay, uhalisia wako unaeleza uhalisia wa taifa letu Tanzania na utamaduni pia. Sasa ni moja ambayo una support utamaduni wa Tanzania. Je, kuna some impact ambao unaitegemea kuja kuifanya baadaye au una malengo gani kutokana na uhalisia uliokuwa nao?
Kiukweli mimi nahitaji kuja kuwa msanii, niseme mwanasanaa mkubwa sana wa kimataifa. Unaona? Wa kuvaa hivi yani. Sidhani kama kuna mtu atakuja kuniiga, hayupo. Na hata akija kuniiga hataweza hata siku moja. Kwa sababu mimi naweza kutembea popote bro. Ukitaka hata niagize popote nitaenda bro. Nadhani tulivyonikuta pale, eh? Naemea lakini niko hivi. Unaona? Nitakuja kuja kuwa mdada fulani dancer. Unaona? Nina kiuno stani. Nadhani ipita kwenye page yangu utaona. Nitakuja kuja kuwa mdada mchezaji wa kimataifa. Na nadhani nisahau kuambia kitu.
Mara nyingi wanatembea na wazungu watalii. Mangu nyingi sana nimezoea kutembea na wazungu. Yaani natembea na watalii mbuga mbalimbali, mfano kama nimeingia mpaka mbuga fulani inaitwa Rubondo, mbuga fulani inaitwa Kilimanjaro, unaona? Nimeingia sehemu nyingi sana ni. Yaani palipo na wanyama tunaingia sehemu nyingi sana bro. Maana mara nyingi yani wazungu wengi hadi kuna muda wanamuomba hadi mume wangu nafasi, hata mume wangu akiwa ametingwa na kazi, lakini bado anawapa nafasi ya kuondoka na mimi. Unaona, naenda sehemu yoyote kuangalia nini, nakuja naleta habari kwa mume wangu kwamba nini, napiga picha nini. Brand yangu kiukweli hata wazungu wananisapoti hivyo bro.
Yaani support yako kubwa lakini unaipata pia kwa wazungu.
Yaani niseme support yangu kubwa mimi ni wazungu tu. Yaani wazungu tu.
Sasa wewe umetueleza ni Mtanzania na unaishi Kenya. Kenya zinatumika lugha mbili, sawa? Lugha ya upande wa pili labda Kiingereza. Wewe unafahamu labda kuongea Kiingereza ukiwa Kenya?
Bro, kiukweli mume wangu anajua Kiswahili. Unaona? Kenya sana anatumia Kiswahili. Kenya sio kwamba kuna Kiingereza tu, kuna Wajaluo, unaona? Kuna wazungu kama hivyo mchanganyiko. Hata hapa nasi kuna wazungu, kwani hapa kuna wazungu bro? Lakini mara nyingi mnaongea nini Kiswahili? Kule mara nyingi natumia sana kuongea Kiswahili na mume wangu. Yaani kama nilivyokuambia sina shobo, eti nikae na wewe hapa naanza kupiga story bro, sipendi shobo. Unajua? Yaani hata hapa nilipo basi tu yani.
Okay, Mideko, what is your future? What are you focusing on your life?
Kiukweli baba hapo utakuwa umeanza kuniingiza sehemu mbaya kabisa. Unaona? Unanichanganya.
Nijibu basi Mideko. Nimekuuliza what are you focusing on your future of your life?
Yaani hata kama nakujibu Kiswahili, unaona? Yaani nahisi ahadi yangu ya baadaye niliyokuja kuiandaa au maisha yangu ya baadaye kuja kuiandaa ni kuja kusaidia watu maskini na ni kuja kusaidia watoto yatima tu basi. Yaani ndo moyo alionipa Mungu. Naahidi kwa, yaani naahidi kwa moyo wangu wote. Unaona? Nahitaji kuja kusaidia watoto yatima. Unaona? Watoto yatima ambao hawana wazazi. Unaona? Maana hata mume wangu huwa anaenda kituo na kituo kutoa msaada. Kwa hiyo na ndio maana Mungu anaendelea kushusha neema. Unaona? Nitaenda hivi hivi, nitaenda na watoto, niko hivyo tu, wamenizoea huko Kenya. Unaona? Natoa msaada kwa watoto yatima
Na unaonekana ni mtu wa watu sana.
sana. Na nikifika kwa watoto yatima huwa wanashangilia sana. Waniitaga dada Masai, dada Masai, lakini sio ni ajabu sababu ni watoto wa mara nyingi wananitaga dada Masai. Unaona? Hata wajui jina langu kama ni ElizaMideko, wanajua mimi dada Masai. Na wananipenda sana kwa sababu yani mume wangu amenifanya mimi nipende watoto yatima. Kwa sababu mume wangu anakea sana watoto yatima. Mume wangu anaweza kunyime pesa huyo mzungu wangu, sawa? Ukimwomba hata 500 hataweza kukupa, hata dola 100 ngapi hawezi kukupa.